Benjamin Mkapa Stadium, ambapo cha kushangaza tupo na mwana Yanga. Mambo vipi?
Fresh, vipi hali?
Kama kawaida.
Kama kawa niambie.
Mbona leo Yanga Simba Day?
Eh bana, kwa majina naitwa Kefa Chengula from Makete Half London, ni shabiki namba moja wa klabu ya Yanga, bingwa mara 31, so far so good. Mpaka saa hizi niko hapa Lupaso kuja kufanya usafi. Kesho ndo shughuli yenyewe, kesho ndo Alfa na Omega, kesho ndo kiama. Leo tunakuja kuandaa sehemu pa kukaa rais wa klabu ya Yanga. Guys, leo tumeandaa sanda za kutosha kwenda kupukuta hivyo viti. Hivyo viti havijakaliwa kwa muda mrefu. Leo tumekuja hapa kuja kufanya usafi. Kesho kuna uongozi wa kitaifa wa serikali unakuja hapa. Hatuwezi leo waziri wa fedha anakuja kukaa sehemu safi chafu, haitawezekana. Tumeandaa sanda za kutosha kupukuta kiti kimoja baada ya kingine, kuhakikisha hili eneo linakuwa eneo safi, eneo imara, eneo la kuvutia. Kwa hiyo leo ndio maana tumekuja hapa, simuona nina gadi, tumekuja hapa, tumekuja na suruali kabisa. Maana yake tunakuja kufanya usafi. Leo ni siku ya usafi, sio siku ya usafi kwa takwimu zangu, ni siku ya usafi kwa maana mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam amesema Jumamosi, kila siku ya Jumamosi ni siku ya usafi. Kwa hiyo sisi kama wananchi tumetekeleza agizo la serikali. Leo tumekuja hapa kufanya usafi pamoja na mashabiki wa Simba. Tunafanya usafi kuhakikisha sanda zote tunapukuta vile viti vinakuwa safi, ili jezi za Yanga viti vyote kesho vikaliwe sehemu safi. Kwa hiyo mimi kama mwananchi, kama bingwa wa ligi kuu Tanzania bara mara 31, nasema hivi mara 31 sio mara 30.
Nyota tatu.
Nilikuwa na tafsiri hii, nasema mara 31, tafsiri kwenye protocol za football, bingwa aliyechukua ubingwa kwenye msimu huu anapewa tena nafasi ya kuchukua msimu ujao. Saa hizi nikisema kwa pale Uingereza, ni nani unampa nafasi ya kwenda kuchukua ubingwa? Maanake Man City ndio anapewa nafasi ya kufanyaje, ya kuchukua ubingwa. Ukienda pale Hispania, ukisema pale Hispania si ndivyo, Real Madrid, mimi ni Barcelona, nampa nafasi ya kufanyaje, ya kuchukua ubingwa.
Sasa kamwambia afagie kwanza babu.
Kwa hapa Tanzania, klabu ambayo unaweza kuipa tena nafasi ya kuchukua ubingwa ni Yanga.
Piga piga kelele.
Ndio maana nasema Yanga ni bingwa mara 31 mpaka 2030 kaka. Nazungumza haya maneno sio kwa propaganda. Unavyokuwa na MVP, tumekomba tuzo zote 9 zote, tumemwachia Mohamed Hussein na Mgunda. Mgunda kwenye timu ya wanawake. Huku kwa wanaume tumekataa, tumesema bwana wewe nenda kwa wanawake.
Wewe toka uzaliwe hujapewa tuzo, tuzo hujawahi kupata, shule hujawahi pata tuzo wewe.
Huku
Hujawahi kupata tuzo shule. Shule
Lakini shule inatoa tuzo, hata kama ni mazingira ambayo ya kwenye mpira.
Nisikilize bwana, sasa hivi maisha sasa hivi watu tumebadilika, tuishi kihistoria. Umeshanielewa? Mpira si maneno, mpira ni vitendo. Sijui umenielewa? Yeye kuchukua ubingwa.
Ndio vitendo vinakupa.
Liverpool akakosa ubingwa mara ngapi? Liverpool alikosa ubingwa mara ngapi? Tusizungumzie mambo sio ya vilabu, si Man City imefanyaje? Liverpool alikosa ubingwa mara ngapi? Si amekuja kuchukua tu juzi hapo. Man City si amekuja kuchukua juzi. Arsenal amekosa ubingwa mara ngapi? Tusiangalie mambo ya historia babu. Tuangalie mpira. Wewe njoo angalia udampu udampu, njoo angalia unyama unyama mwingi hapo. Achana mambo ya utopolo ba mdogo. Nenda kafagie nyumbani. Umetuma fagio unakuja kupiga kelele kwa wanaume huko. Wewe vipi ba mdogo?
Lakini unapozungumzia swala la uwezo ama tuzo, mtu yoyote mwenye uwezo anapata tuzo.
Kwani Simba kachukua tuzo ngapi Simba? Wachezaji wa Simba tukizungumzia tuzo, amechukua tuzo ngapi? Kwa nini leo wakina Kagera walikuwepo, wakina tukizungumzia historia, huyu hawezi mambo ya tuzo hayo.
Kweli?
kwa fact, mimi ndio mzee wa fact. Ukizungumza mzee wa fact, mimi ndio mzee wa fact.
Let's talk fact.
Nasema hivi, msimu mitatu yote mfululizo MVP, mchezaji bora wa ligi kuu Tanzania bara anatoka Yanga Afrika. Kwa msimu yote mitatu mfungaji bora anatoka kwetu. Guys, brother, si kwa bahati mbaya.
Msimu uliopita.
Nipe nafasi, ngoja nikufundishe, hujui chochote wewe, nikufundishe mimi. Mimi ndio Taita mzee wa fact nakupa. Umeshanielewa? Mimi ni bingwa mara 31, si kwa bahati mbaya. Huyo amechukua mara 22. Tunaposema mtu mkubwa, klabu kubwa kwa Tanzania ni Yanga Afrika. Klabu kubwa huwa inajiintroduce kwa makombe. Klabu kubwa inajiintroduce kwa mashabiki. Klabu kubwa inajiintroduce kwa financial, kwa pesa.
Sasa unapiga kamba
Ninaposema Yanga ni bingwa mara 31, si kwa bahati mbaya, kwa fact. Propaganda tena na propaganda. Huyo amechukua mara 22, mimi mara 31. Wapi na wapi?
Blaza, sikiza nikwambie, mbona unafunga watu? Ukisema klabu kubwa Afrika, Simba iko nafasi ya ngapi? Simba iko nafasi ya 6. Yanga iko nafasi ya ngapi? Hata ushamba, mbona unafunga kamba watu hapa? Ukisema klabu kubwa Afrika ni Simba. Wewe vipi ba mdogo unakuja unapiga kamba watu?
Nisikilize.
Alafu ukisema eti kwamba sijui mfungaji bora, kwani msimu uliopita mfungaji bora alitoka Simba kutoka alitoka. Msimu uliopita nijibu.
Ngoja nimsaidie, unajua ngoja nimsaidie kitu kimoja.
Nijibu kwanza swali. Msimu uliopita mfungaji bora msimu uliopita Simba alitoka kutoka.
Mfungaji bora alikuwa nani?
Peleka fagio.
Nisikilize, ngoja. Eba kaka, nisikilize, ngoja nimsaidie. Ngoja niwasaidie kitu kimoja. Hawa ni vijana ambao tunazidi kuwafundisha siku hadi siku. Kwa sababu hawa ndio tunasema mashabiki wa Simba tuliowatoa vichochoroni tumewaleta hapa. Nakwambia kitu kimoja. Ninaposema Yanga ni bingwa mara 30, umeshanielewa? Kuna vitu vitatu.
Timu kubwa kokote duniani inajitambulisha kwa vitu hivi vitatu. Cha kwanza kabisa ni trophies kwa maana ya makombe, financial kwa maana ya pesa, fan base kwa maana ya mashabiki. Ukiangalia kwenye mashabiki Simba nao, kwenye pesa Simba na pesa, kwenye makombe Yanga ana 31, Simba na 22. Kwenye CRDB Yanga na 4, Simba na 3. Nataka nikwambie, muulize klabu kubwa kuingia robo finali haikugarantii kwamba wewe ndo nani ndo mkubwa. Hii Tanzania ni klabu, ni nchi kubwa. Tunataka mtu afike finali. Tunataka mtu afike finali Champions League na Confederation. Ukishasema wewe unashia robo finali miaka mitano, 5 years, unaendelea kuchoma viwanja kule South Africa na Orlando, unaendelea kufanya uchawi mchana kweupe. Hiyo sio tabia za klabu kubwa.
Blaza, blaza.
Yanga imefika finali ya shirikisho.
Jamaa sikiza basi, umesikia blaza?
Amewahi kufika lini finali ya shirikisho?
Mwambie jamaa anachafua maiki. Unaona blaza? Jamaa anachafua maiki, mbona ongei vizuri? Hebu sikiliza nikwambie mambo ya historia. Simba kipindi kile anashiriki kombe la klabu bingwa, ilikuwa inaitwa kombe la washindi. Si unanielewa blaza? Simba aliendaga fainali, tukisema mambo ya historia, alishawahi kwenda fainali kombe la washindi ambao sasa hivi inajulikana kama nini? Klabu bingwa. Si unanielewa blaza? Sasa huyu jamaa mbona anaongea tantalila nini mambo ya historia, unapiga piga kelele? Unaona umechafua maiki ya watu hapa.
Ni hivi.
Alafu hajanijibu swali langu. Mfungaji bora Simba pale msimu uliopita alitoka hakutoka? Nijibu.
Nisikilize. Ngoja, sikiliza.
Nijibu.
Mimi nikupe nafasi na kufundisha. Kama utashinda kujibu utalipia ada.
Usinifundishe.
Maana nakupa fact za bure, anashindwa kuzipokea. Usipige kelele. Kwa hoja, kwa statistiki.
Nijibu kwanza basi. Kama unataka hivyo nijibu.
Nisikilize. Silent ba, ngoja nisikilize sasa.
Alitoka.
Tuzungumze, hii ni media, inahitaji watu wanatusikiliza. Usiropoke ropoke ovyo. Nipe nafasi na mimi nakupa nafasi.
Sawa.
Umeshanielewa?
Haya.
Msimu uliopita, nisikilize, utazungumza na wewe na mimi nitazungumza. Ndio tujue kabisa kati ya Simba na Yanga nani bingwa. 2000 sikiliza.
Pole pole. Nani basi?
20 21 22 21 22 Fiston Mayele mfungaji bora.
Nakusikia.
Si ndivyo? 21 22 23 Fiston Mayele mfungaji bora. 23 24 Stephane Aziz Ki mfungaji bora. Umeshanielewa? Kwa ligi kuu Tanzania bara. Nataka nimwambie hivi, anitajie kwa hii miaka mitatu yeye amechukua mfungaji bora mara ngapi?
Blaza, mimi nimeuliza swali, nimesema hivi, naomba nijibu. Msimu uliopita mfungaji bora Simba alitoka kutoka?
Mfungaji bora? Ntibazoki za silivyo? Alitoka.
Alitoka.
Alitoka. Sawa, ndio.
Sogea kidogo kwa hivi, sogea kwa hivi, sogea kwa hivi, sogea kwa hivi. Mbele kuna kibiashara hapo. Tuanze.
Ndio hicho ambayo sikiliza kaka, mimi nataka nikupeleke mjini kwa sababu mimi ndo mzee wa fact. Hawa watakuvurugia interview, mimi ndo nakupa interview. Umeshanielewa? Ninavyosema kwa Tanzania hapa, ninavyosema kwa Tanzania hapa.
Interview na mafagio. Sikiza blaza, umesikia? Tunaposema mambo ya interview hatubebagi mafagio kama hivi ujue. Umesikia? Unaharibu nani media ujue. Watu wanakuangalia huko mafagio, unaona madamdamu hayo kwenye maplastiki. Wewe fanya jichanganye nyumbani, hata tuojiwe si mambo ya udampu udampu. Blaza vipi? Umevaa maeboebo madamdamu. Wewe angalia mama mdogo, usishuti madamdamu, watoto wataogopa nyumbani ujue. Watakimbia TV hiyo. Nenda kabadilishe kwanza afu ndo uje tuongee kwa hoja. Wewe vipi babu?
Nasema hivi, narudia, nakupa fact.
Umetufungia mabomu nini huko?
Leo nimesema ni siku ya usafi. Umeshanielewa?
Safi. Sio Simba Day.
Sio Simba Day. Leo ni siku ya usafi kwa mujibu wa statistics za mkuu wa mkoa na serikali kwa ujumla.
Hey, mama yangu we.
Albert Chalamila mkuu wa mkoa.
Leo Jumamosi ni siku ya usafi. Kesho anakuja Engineer Hersi. Tunataka Engineer Hersi, rais wa klabu ya Yanga, aje kukaa sehemu safi na salama.
Mwambie polepole maplastiki hayo ba mdogo ujue.
Leo tumeandaa sanda za kutosha, tunapukuta kiti kimoja baada ya kingine kuhakikisha kesho wana Yanga tunakaa sehemu safi na salama. Umeona hii zilivyochafuka? Tunafanya usafi. Leo sanda zote zipo kwenye usafi, wanaenda kupukuta vitu.
Sasa hiyo mic
So mimi ninachokisema kitu kimoja, kwa hapa Tanzania Alfa na Omega ni Yanga. Kwa hapa Tanzania klabu kubwa ni Yanga. Hawa watasubiri sana mpaka 2030, mpaka Mama Samia atoke madarakani ndio tuachia ubingwa. Engineer Hersi
Mpaka Mama Samia atoke madarakani ndio kuchukua ubingwa.
back to back mpaka 2030. Kefa Chengula from Makete Frantaita wa Ligi Kuu Tanzania Bara.
Mama yangu nakufa hapa leo.
Taita kufa mpaka atoke madarakani 2030 ndio tuachia ubingwa.
Yaani hapa mimi nakufa leo. Mpaka Mama Samia afanyaje? Dogo, dogo, acha ndio maana nikakwambiaje peleka mafagio hayo. Yaani ubingwa tuliokuwa kuachia achia. Umekosa ubingwa mara 4. Sisi tukasema ngoja tutietie maji kwanza tupate utelezi tuone upande wa pili wanaendaje na sisi tunashusha mizigo yetu. Yaani leo sikiliza sasa nikwambie, unamjua Mukwala kwanza. Yaani leo tunatia pale maji ya mikwala manini. Yaani wewe sikiliza nikwambie, umetumwa ufagio na mama yako. Peleka fagio nyumbani. Mbona tupigia kelele?
Na ubaya ubwela, na ubaya ubwela, na ubaya ubwela.
Asome bichwa, soma bichwa, soma bichwa. Mwambie asome bichwa.
Nasema hivi, wanasema hivi, Mukwala Dhidi ya madereva bodaboda wa Misri ameshindwa kuscore hata goli moja, amekuja kuscore dakika ya mwisho.
Soma bichwa.
Na penyewe kaka, mimi na wasiwasi kwa sababu kama uliangalia kwenye ile peji ya klabu ya Simba walisema kipindi cha tatu kinafanyaje? Kinaendelea. Kipindi cha tatu kinaendelea. Sasa kuna nini? Kuna kitu gani kinachoendelea kule? Maana nimesikia mpaka nzi alizuiliwa kuingia kwenye mazoezi ya klabu ya Simba. Wanazuia. Kuna usiri gani unaofanyika kule? Leo hapa tutajua Debora ni Debora au ni underwear. Leo hapa tutajua vyote.
Kweli mzee, Debora Debora niendelee.
Nimefanya siri.
Hapana, sio kweli.
Leo tutajua mabichi mabichi.
Lakini nilichogundua toka umeanza kumfanyia jamaa interview, kumbe ni Simba bwana. Angalia hilo fagio ba mdogo, angalia fagio hapo, angalia hilo fagio.
Vitu vyovyote ndio maana nimekwambia leo tumeandaa sanda nyekundu, ufagio mwekundu kwa ajili ya uchafu. Kwa ajili ya nini? Ya uchafu. Hivi hii umesikia ya msimu uliopita. Kesho tunakuja na jezi super ambayo mpaka saizi pale klabuni imeshaisha. Tunaenda kutenda kuchukua jezi zingine. Kaka, Yanga ni Alfa na Omega. Yanga ndio klabu kubwa. Naitwa Kefa Chengula from Makete Half London, ni shabiki namba moja wa klabu ya Yanga, bingwa mara 31 mpaka 2030. Mama Samia anatoka madarakani na sisi tunaachia ubingwa. Kefa Chengula na sign out. Saluti kwa wote wanangu.